Basi mkoani Mwanza ambako serikali imeipa muda wa miezi 6 kampuni ya ujenzi ya Beijing Engineering Construction Group ya nchini China iwe imekamilisha upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mwanza ifikapo Februari mwakani ili kuimarisha ukuaji wa uchumi wa mikoa ya kanda ya Ziwa kupitia uchukuzi wa anga.
Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa wakati akikagua upanuzi wa uwanja huo ambao umeanza hivi karibuni baada ya kusimama kwa muda mrefu kutokana na ukosefu wa fedha. Mwandishi wetu Amicus Butunga ana taarifa zaidi.
Upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mwanza uliokuwa umesimama tangu mwaka jana umeanza tena baada ya Rais Dr. John Magufuli kuitaka kampuni ya Beijing Engineering Construction Group ya nchini China iliyokuwa imesitisha upanuzi wa uwanja huo kutokana na kudai serikali fedha kuendelea na kazi hiyo. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amekagua upanuzi wa uwanja huo unaotarajiwa kugharimu shilingi bilioni 105 na kuagiza ukamilike ifikapo Februari mwaka ujao.
Kazi ya muhimu ambayo sasa hivi nataka waianze kuhamisha mto, kwa sababu tukichelewa sasa hivi zikianza kunyesha mvua hiyo kazi itasimama. Lakini kama mkandarasi atajipanga vizuri, baada ya miezi 6 tuna uwezo wa kupata uwanja huu. Kwa upande wetu serikali tumejipanga vizuri, na alikuwa na deni lake tutamlipa ili kazi sasa iende kwa spidi inayotakiwa.
Mhandisi mshauri Salema Mnisi ameahidi kutekeleza maelekezo hayo, huku kaimu meneja wa uwanja wa ndege wa Mwanza David Matovorwa akibainisha baadhi ya faida za upanuzi huo.
Sisi kama consultant tutajitahidi vilivyo kuweza kupambana na changamoto zilizopo ili tuweze kumaliza kwa wakati ambao serikali imehitaji.
Kwa sasa barabara ya kurukia na kutulia ndege ina urefu wa kilomita 3.3, lakini kwa nyongeza hii ya mita 500 tutafikisha urefu wa kilomita 3.8.
Waziri Mbarawa pia amekagua upanuzi wa barabara ya uwanja wa ndege wa Mwanza unaoanzia eneo la Furahisha hadi Pasiansi pamoja na ujenzi wa daraja la watembea kwa miguu katika eneo la Furahisha.
Wakati Mheshimiwa Rais anaweka jiwe la msingi, tulikuwa na hatua ya chini sana kwa nguzo ya katikati na hata lami mlioiona ilikuwa haijawekwa. Mradi unaendelea vizuri, na kwa kuwa mkandarasi atalipa hivi karibuni, tuna imani kabisa mradi utakamilika kwa muda ambao tumepanga, mwezi wa 12.
Ujenzi wa daraja hilo pamoja na awamu ya kwanza ya upanuzi wa barabara hiyo utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 6.
Kazi kama tulivyopita mmeona inaenda vizuri, na tunategemea itapofika mwezi Disemba daraja hili litakuwa limekamilika.
Amicus Butunga, TBC, Mwanza.